Mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Kama unavyojua bado tupo Serengeti ambapo tunakuonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameijalia Tanzania kuwa na vitu na vivutio vizuri kweli kweli. Na ewe Mtanzania, hii ni fursa yako kuja kujionea na kujisifia na kujipongeza kwamba upo katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki kweli kweli. Jina langu ni Tom Machupa na hapa nipo na meneja wa Mbuzi Mawe Serena Tented Camp ambaye yeye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha anawapatia huduma wageni wote. Na nikizungumza wageni simaanishi kutoka nchi ya nje ya Tanzania, la hasha. Hata wewe Mtanzania ambaye unakuja kutembelea mbuga ya Serengeti ama hifadhi ya Serengeti pia una nafasi ya kuhudumiwa. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana ugeni wenu hapa.
Labda kwa majina yako kwa faida ya mtazamaji wetu akutambue.
Mi naitwa Charles Kisaka, ni msaidizi wa manager hapa Serena, I mean Mbuzi Mawe Serena Tented Camp.
Labda kwa kuanza tu, nini mnafanya hapa Mbuzi Mawe Serena Tented Camp?
Hapa kikubwa tunachofanya ni kuwahudumia kwa maana ya kuwakaribisha wageni ambao wanakuja mara nyingi kutembelea mbuga zetu tulizonazo maeneo haya, na bahati nzuri tuko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wakija kuanza kuangalia wanyama wanaanzia ndani ya camp. Camp yetu iko na tent 16. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kuwalaza wageni 32 kwa siku moja. Tuna pia toa huduma ya chakula. Kama unavyojua eneo hili ukifika, ina maana hauna sehemu mbadala ya kwenda kupata chakula, kwa hiyo inabidi upate milo yote mitatu ndani ya hoteli kwa maana ya breakfast, lunch na dinner. Na vile vile tunakuwa na huduma za kama kuwapeleka wageni kufanya sundown. Sundown ni kile kipindi cha jioni ambako jua linazama. Pia tunakuwa na bush dinner ambayo wageni wanaweza kwenda nje ya camp na kupata chakula wakiwa na wamewashiwa moto na kukiwa pia na ulinzi wa watu wa hifadhi, kwa maana ya kwamba wanyama wakiwa hawako mbali na maeneo hayo.
Kuna Mtanzania ambaye anatazama, ukizungumza kazi yenu ni kuhudumia wageni. Huenda Mtanzania mwingine anadhani kwamba wageni ni wale kutoka nje ya Tanzania. Hebu tuliweke sawa hili. Je, hata Mtanzania akija hapa pia naye ni miongoni mwa hao wageni unaowataja?
Neno wageni tunalotumia kwenye industry yetu tunamaanisha mtu yoyote ambaye anaweza kuja hapa bila kujali utaifa wake. Wote ni wageni kwetu. Kwa hiyo awe ni Mtanzania, awe ni kutoka nchi jirani, awe anatoka nje ya East Africa, kwetu sisi ni wageni.
Kuna Mtanzania pia alikuwa na mashaka kwamba huenda akija hapa vile vyakula ama milo ambayo ameizoea huenda asipate kwa namna moja ama nyingine, akapata milo ya kiinternational tu zaidi. Hili nalo likoje?
Hilo pia ni mtazamo ambao unawezekana ukawa ni changamoto, lakini kitu ambacho tunajivunia, tuko na wahudumu ambao wanaweza wakatambua aina ya mtu ambaye anakuja, kwa maana ya kwamba mteja anayekuja, mhudumu anaweza akajua kabisa kuna changamoto ya aina ya chakula. Kwa hiyo anaenda mbali zaidi ya kumpa nafasi ya kuangalia nini cha ziada anaweza akala badala ya vyakula hivyo vya international. Kwa hiyo wahudumu wetu wana uwezo wa kutambua kwamba huyu mgeni ningeweza kumpa nini kingeweza kumfaa zaidi.
Tumezoea kuona kempu kama hizi, hata mgeni ambaye ana uwezo wa Kujitengenezea chakula anapata fursa hiyo. Vipi kwa hapa Mbuzi Mawe Serena Tented Camp?
Kwa Mbuzi Mawe kwa kweli hatuna utaratibu wa mgeni kutengeneza chakula kwa sababu ya aina ya kempu ilivyo ni ndogo na sidhani kama tuna, lakini kwenye kempu zetu nyingi, kwenye hoteli ama lodge zetu nyingine tunao utaratibu wa huo. Tuko na cooking session tunaita.
Kama ambavyo jina linajieleza, Mbuzi Mawe Serena Tented Camp, yani majengo yote haya yamezungukwa na matenti ama mahema.
Yes.
Mwingine anakuwa na mashaka kwamba Serengeti ni moja kati ya mbuga ambayo ina wanyama wengi na wakali.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa nadhani kwamba akilala ama akitumia matenti kama eneo la kufanya shughuli zake, huenda akadhurika kwa namna moja ama nyingine, labda mnyama akitokea kwamba ana uwezo wa kuvunja na kuingia. Hili likoje kwa kumuondoa hofu Mtanzania ama mtazamaji wetu?
Kwa kweli hofu kama hiyo inaweza ikamkuta mtu yeyote, lakini kwa tabia za wanyama mara nyingi wakishakuwa wanajua kuna maisha ya binadamu, mara nyingi wanakuwaga hawana madhara kwa eneo husika. Lakini tofauti na unapowafuata kwenye maeneo ambayo sasa wako wenyewe, lakini maeneo kama haya yetu ni sio kesi ambayo tumewahi kukutana nayo. Lakini pia tuko na njia za kiusalama kama linapotokea tatizo lolote. Tunaishi hapa ndani na hawa askari wa Rangers ambao wana silaha kali. Kwa hiyo linapotokea tatizo lolote la mnyama, basi tuna usaidizi wa haraka.
Labda kwa Mtanzania ambaye huenda akaogopa kuja hapa kutokana na gharama, maana ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Mtu akisikia Serengeti kuna eneo maalum la maladhi na chakula linaitwa Mbuzi Mawe Serena Tented Camp, nadhani ni sehemu ambayo unatakiwa kulipa fedha nyingi sana. Tumuondoe shaka Mtanzania.
Kwa kweli Serena kama kampuni tumezingatia hilo na tuko na bei tofauti. Tuko na bei ambazo tunasema ni non-resident, lakini pia tuko na bei ambazo tunasema ni East African. Not sio tu wa Tanzania, East Africans wote wako na bei yao ambayo ni nafuu kwao, tofauti na wageni ambao tunawalipisha zaidi.
Kitu gani cha ziada ambacho mtalii akija hapa Mbuzi Mawe Serena Tented Camp anaweza kukipata tofauti na sehemu nyingine?
Kuwa tu ndani ya hifadhi ni kitu pekee nadhani, kwa sababu haya maisha unayoishi hapa, nadhani kwa sisi ambao tumejaribu kutoka mjini tayari ni kitu ambacho kinakufanya uone uko kwenye dunia nyingine, kwa maana ya kwamba yale pirika pirika za mjini na mambo mengine yote unapata nafasi nzuri ya kuweza kutuliza akili yako, lakini pia kuna activities nyingi unaweza ukafanya ukiwa hapa. Apart kufanya game drive, lakini pia tuna huduma za balloon. Balloon tuna maana ya kwamba unapanda balloon lakini unaweza kuiona Serengeti yote ukiwa juu. So hizo ni aina ya huduma ambazo pia unaweza ukazipata ukiwa hapa.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya ni kusaidia na kuinua sana sekta ya utalii nchini. Hii imewasaidiaje nyie kufanya biashara kwa wingi hapa?
Yes, ukiondoa changamoto ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunaziona kwa maana ya kwamba kuhama kutoka kwenye utaratibu wa zamani na kuingia saizi, lakini tunaanza kuona kwamba kila kitu kimekuwa na mtiririko mzuri, kwa maana ya kwamba hakuna tena vitu nasema yani kumekuwa na una uwazi zaidi kwenye kila jambo unalolifanya. Ukitaka kufanya kupata permit, ukitaka kufanya nini, mambo yamekuwa ni wazi zaidi. Na nzuri zaidi kutumia teknolojia imekuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu sasa hivi teknolojia zaidi inatumika. Kwa hiyo inaokoa muda, inaokoa pia matumizi ya ziada ya wafanyakazi. Kwa hiyo tumekuwa na muda zaidi wa kufanya hivyo vitu kwa kutumia teknolojia.
Ni aibu ama ni fedheha kwa mzungu kuja Tanzania kuijua Serengeti wakati Mtanzania mwenyewe ambaye yuko hapa Tanzania haijui Serengeti? Hebu dakika moja itumie kuambia Watanzania waje hapa Serengeti, lakini pia wakija Serengeti waje waitumie Mbuzi Mawe Serena Tented Camp.
Hii ni changamoto kubwa, lakini nadhani hili swala tutaweza kulipigia kifua, lakini pia tungetaka pia kuwe na nguvu zaidi kuwekeza kwa maana ya kuanza kuelimisha watu kutoka chini. Nikisema chini namaanisha kwamba kwenye mashule, vyuo, Kuona zaidi nini ambacho tunacho na faida gani tuko nazo ukija ukitembea sehemu kama hizi. Ni aibu kweli kukutana na mgeni anakuuliza vitu ambavyo unavyo nchini kwako wewe hujui, yeye anajua zaidi kuliko yule ambaye uko hapo. So nadhani inabidi tuongeze nguvu kwa maana ya kutoa elimu zaidi kwa vivutio vyetu vya kitalii ili tuweze kuwafanya sisi wenyewe ndio tuwe wa kwanza kuja kutembelea maeneo kama haya.
Mimi ni kushukuru kwa muda wako na nikutakia majukumu mema, na sisi kama Tanga Television kupitia kipindi chetu cha Tanzania Yetu tutaendelea kumhamasisha Mtanzania kuja hapa Serengeti, lakini pia kuja kuitumia Mbuzi Mawe Serena Tented Camp kwa ajili ya maradhi bora na pia kwa ajili ya kumwezesha yeye kuona kile ambacho amekitarajia.
Nashukuru sana.
Nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Tanga Television, kama ambavyo nilikujuza pale awali, tupo Serena Mbuzi Mawe Tented Camp, sehemu ambayo unaweza kupata malazi, chakula pindi ambapo umekuja kutembelea hifadhi ya Serengeti. Hata wewe unayenitazama kwa hivi sasa unaweza kutumia eneo hili kwa ajili ya malazi, wewe, familia yako, jamii yako, ndugu jamaa na marafiki. Jina langu ni Tom Machupa, kipindi hewani ni Tanzania Yetu na bado tupo Serengeti.